Mara ya kwanza nimekutana na shoga, kwa mara ya kwanza nimekutana na shoga kwa kumwona kwa ukaribu, kwa mwaka 2000, 2001 hapa Geita. Ni kijana. Wewe fulani. Be. Haitiki tena naam. Hata akaanza kutembea, anaenda like mwanamke, anaenda like mwanamke. Niliambiwa, nilikuwa mbali, nikasema hapana, nasikiaga tu hivi roho ya Sodoma na huku imefika. Nikaenda kumwangalia. Eti unaitwa nani? Naitwa Auntie Ashura. Kabadili hata yani wanaume. Alafu ndio wahubiri, ndio viongozi, ndio baba wa familia. Tutapataje kupona? Tumuiteje Mungu aokoae atuokoe wanaume kama tunafanya hivi? Kwani Mungu hakujua kwamba wewe ni mwanaume na kazi yako ni ipi na mahali pako ni wapi? Ndoa zinaharibika. Usishangae hata hivi ninavyoongea. Upo unanisikia, unayafanya haya, unaenda nje ya maumbile. Hivi wewe na mbwa nani afadhali? Si afadhali mbwa? Tanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ndoa ya Kikristo ni maisha yenye baraka za kipekee sana, kwa sababu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wake na anahusika katika kuyaongoza maisha ya ndoa, na anahusika katika kuyaongoza maisha ya ndoa. Tuendelee, tuende haraka kidogo. Ndoa yangu si rafiki, lakini kesho tunaendelea. Kesho tunaendelea. Sijajua sana kama na Jumapili tutaendelea, sijui. Yaliyomo katika ndoa ni maisha ya kipekee na hakuna mahali pengine katika maisha ya kimwili hapa duniani yanayoweza kufananishwa na maisha ndani ya ndoa yenye msingi wa kimungu. Kuna baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayeyaongoza maisha ya ndoa kwa wanandoa. Alipo Mungu kuna usalama, alipo Mungu kuna amani, alipo Mungu kuna ulinzi wa kimungu, alipo Mungu kuna miujiza ya kimungu. Leo ndoa hazina hayo, hazina baraka, hazina utulivu, hazina amani, kwa sababu msingi wake sasa haujawa wa kimungu. Leo ndoa zetu zirudi katika msingi wa kimungu ili tumfurahie Mungu kutuumba na kutupatia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa ni mambo makuu matatu. Katika ndoa kunatakiwa mambo makuu matatu, japo yako kama 7, 8, lakini la kwanza ni upendo, la pili ni furaha, la tatu ni amani. La upendo liko kwenye kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ilete maana kwamba wanandoa hawana budi kupendana. Wanandoa hawana budi kupendana kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu, vivyo hivyo na wanandoa na wapendane. Vivyo hivyo na wanandoa na wapendane. Vivyo hivyo na wanandoa na waheshimiane. Vivyo hivyo na wanandoa na wajaliane. Vivyo hivyo na wanandoa na wathaminiane. Kila mmoja amuone mwenzake ni bora kuliko yeye. Maana Mungu ndiye aliyesema si vyema mtu akae peke yake. Maana yake hajakamilika. Mwanamume hajakamilika bila kuwa na mwanamke. Mwanamke hajakamilika kuwa bila, labda kama ni kwa lengo la utumishi wa kujitenga na mengine yote, akabaki kusema kwamba mimi ni mtumishi, sihitaji mambo ya kuoa au kuolewa. Bwana Yesu na atusaidie. Kanisa, Bwana Yesu na atusaidie tena. Kwa hiyo upendo liko kwenye Yohana 3:16, furaha liko kwenye kitabu cha Wafilipi 4:4. Ndoa lazima iwe na furaha. Wanandoa lazima wafurahiane. Kuna furaha katika ndoa. Tutaingia kwa ndani zaidi, hatujaingia kwa undani zaidi. Tutaingia kwa ndani zaidi, utaona yaliyomo ndani ya ndoa. Inakuwaje furaha iwe, inakuwaje ndoa iwe ya furaha? Tutaingia kwa undani zaidi. Lazima wanandoa wafurahiane.
Leo hakuna furaha katika ndoa. Hakuna furaha katika ndoa. Ni shida, ni misiba, ni kilio katika ndoa. Nimewahi kushuhudia ndoa moja imefungwa, ilikuwa siku ya Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Ilivunjika Jumamosi hiyo hiyo. Ilivunjika Jumamosi hiyo hiyo. Nikasema hii nayo ni balaa. Hii nayo imefunga karne hii. Ilivunjika Jumamosi hiyo hiyo. Ilifunga Jumamosi na ikavunjika Jumamosi hiyo hiyo. Jamani. Yaani gharama zote, kadi zimesambazwa, maandalizi, watoto show walicheza, namna gani shela ya nguvu ilikodiwa, mfungishaji naye lakini Jumamosi imefungwa masaa ya jioni, usiku ikavunjika. Kuna nini kwenye ndoa? Naomba na Mungu atusaidie, ndoa yako leo tuirudishe katika msingi wa neno la Mungu. Haijalishi ulianzaje. Haijalishi ulianzaje. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa ndoa ya mtu ikiwa ndani ya msingi wa neno la Mungu imekuwa mpya, ya kuokotezwa kwenye matuta ya mihogo yamepita na sasa yamekuwa mapya. Nahitaji ndoa yako iwe katika msingi wa neno la Mungu, uifurahie, umfurahie mwenzi wako, umfurahie mke wako, umfurahie mume wako, uifurahie ndoa. Ndoa sio kuvumiliana, ndoa ni kufurahishana. Vumilia tu, kwenye ndoa ndivyo ilivyo, ujue haina msingi wa Kristo. Ndoa sio kuvumiliana, ndoa ni kufurahiana, ni kufurahishana. Utaona kwa mbele, utaona kwa mbele, utaona kwa mbele. Usikose kesho, usikose kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndoa lazima iwe na amani, iwe na amani. Isaya 6:9, iwe na amani, iwe na amani. Anasema mshauri wa amani. Kwa kuwa nimesema ndoa asili yake na mwenye kuiongoza ni nani? Mungu. Na Mungu wetu ni Bwana wa amani. Lazima ndoa iwe na amani. Lazima ndoa iwe na amani. Iwe na amani. Leo ndoa hazina amani. Leo ndoa ni machungu. Leo ndoa ni machozi. Leo ndoa, yani waone tu watu wako kwenye ndoa, lakini ile ladha ya ndoa hawana. Why? Amani haipo. Amani haipo. Ni mateso. Ndoa zimegeuka kuwa jehanamu ndogo. Hapana, leo tuing'oe kutoka kwenye msingi wa mateso na machozi, tuiingize katika msingi wa neno la Mungu, uifurahie ili uwe na amani katika ndoa yako. Sema amina. Mwanandoa sema amina. Mwanandoa sema amina. Kwa hiyo haya matatu, yaani upendo, furaha na amani, haya matatu ndiyo yanayotengeneza picha au asili ya kimungu katika ndoa. Narudia, haya matatu ndiyo yanayotengeneza picha au asili ya kimungu katika ndoa. Vurugu katika ndoa ni matokeo ya kutozingatia misingi ya ndoa ya Kikristo. Vurugu katika ndoa ni matokeo ya kutozingatia misingi ya ndoa ya Kikristo. Ndoa zingine zinafungwa hapa madhabahuni. Ndoa zingine zinafungwa hapa madhabahuni. Kwa nje zinaonekana kama zina sura ya Kikristo, lakini ndani zina ushetani. Ndani mwanamke ana ushetani, ndani mwanaume ana ushetani. Ngoja waingie ndani. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Leo siku ya Ijumaa, kufikia Jumamosi kesho, ndoa yako ikae katika msingi wa neno la Mungu, uifurahie na iwe na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Misingi ya ndoa ikiharibika, familia, yani watoto wanaharibika, jamii inaharibika, kanisa linaharibika na hata taifa linaharibika. Nimeshaeleza huko nyuma. Soma kitabu cha Zaburi ya 11 fungu la 3. Zaburi 11:3. Chap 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 chap.
Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika.
Leo msingi wa ndoa umeharibika. Leo msingi wa ndoa umeharibika. Ndio maana kuna mauzinzi makubwa ndani ya ndoa. Mauzinzi ni mengi tu. Wanawake wanaitwa tu kwa sifa ya majina ya wenzi wao, lakini wanatoka sana nje. Wanaume ndio acha kusema. Wanaume ndio balaa. Why? Msingi umeharibika. Leo Ijumaa, kufikia Jumamosi kesho, ndoa yako ikae katika msingi wa neno la Kristo ili iwe na amani. Mungu wetu atusaidie tena. Ndoa ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa kama agano litaharibika au litavunjika, kila kilichoshikiliwa na agano la ndoa kitaharibika. Ndoa ni agano la Mungu kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa kama agano hilo likivunjika, likiharibika, kila kilichoshikiliwa na agano kinafanyaje? Kinaharibika. Ndoa ni maisha, ikiharibika, elewa maisha yanaharibika. Hivyo huna budi mwanandoa kulinda ndoa yako, kuitunza ndoa yako na kuifanya ndoa.